Did he or she answer?
Amejibuje?
Okay. So today
Sasa leo
we have some scriptures to pass through,
tutakuwa na vitabu ambavyo tutapitia
and the whole scripture that you are going to have them,
na kila sura ambazo tutaenda kuzipitia.
actual Holy Spirit led me to name them as matters of language.
Hivyo vitu vyote ni Roho Mtakatifu ameniongoza kusema.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
So our title is Matters of Language.
Na kichwa chetu ni mambo sio lugha.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
It was something which seemed to be new when I encountered the Holy Spirit,
Ni kitu ambacho kilikuwa kipya baada ya Roho Mtakatifu kuniambia,
but Holy Spirit worried me out.
lakini
Holy Spirit worried me out.
Roho Mtakatifu aliweka hofu ndani yangu.
Actually, Roho Mtakatifu hakunikatisha tamaa, aliniambia kwamba ninakijua. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Yes, so I'm confident of what I'm going to teach you,
Kwa hiyo nina ujasiri kwa kile ninachoenda kufundisha
and I'm sure that you are going to understand.
na nina uhakika utaelewa.
It seems to be new, but it is never new, but it is something to consider.
Kinaweza kikawa kipya lakini sio kipya, lakini kitu cha kuzingatia.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Matters of language.
Mambo ya usuo lugha.
Okay.
Sawa.
So, in Isaiah 2:2,
Isaya 2:2.
because my name is Naboth,
Kwa kuwa jina langu naitwa Naboth,
so I'm always interested in this verse
kwa hiyo huwa nafurahi kwenye hiki kitabu au hii sura
that prophesies about the mountain of the house of the Lord.
ambayo inatoa utabiri juu ya mlima wa Bwana.
Praise be the name of Jesus.
Jina la Bwana libarikiwe.
And the scriptures say,
Na kitabu kinasema,
it shall come to pass that in the later days, or in the last days, that the mountains of the house of the Lord,
na itakuwa katika siku za mwisho mlima wa nyumba ya Bwana utaweka imara juu ya milima,
yes, the mountain is going to be established over other mountains.
nao utainuliwa juu ya vilima,
And the nations are going to follow that mountain.
na mataifa yote watauendea makundi makundi.
This prophecy was written by Isaiah
Huu nabii ulitolewa na Isaya kutoka kwa Mungu mwenyewe,
from God, and the things are happening now.
na vitu vinatokea mpaka leo,
And they'll continue to be happening.
na vitu vitaendelea kutokea,
And even in this year, they are happening.
na huu mwaka pia vinatokea.
If you are not going to identify things happening, they are going to happen in your life.
Hata kama hautajua, lakini vitu tena vitatokea katikati ya maisha yako.
So that you identify.
Kwa hiyo tambua hivyo.
So that every individual becomes a witness of this prophecy that was written by Isaiah.
Kwa hiyo kila mtu awe ni shuhuda wa huu unabii ambao alitoa Isaya.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Okay, let us go to the matter now.
Twende sasa kwenye mambo ya lugha.
Open with me in Genesis 11,
Fungua na mimi Mwanzo 12,
11, 11,
11, Mwanzo 11,
chapter 11, verse 1 up to 9.
1 mpaka 9.
And because that story is so much known,
Na kwa sababu habari ya Mungu ni inafahamika sana,
I'm going to narrate and explain, and we are going to be reading some verses.
na nitaenda kuisema tu, kwa hiyo tutakuwa tunasoma baadhi ya sura.
It could be better if, I mean, it could be displayed there,
Itakuwa vizuri kama watu wa IT tutatusaidia,
but we are going to read it.
lakini tutaenda kusoma.
Okay. There are some verses that I wish us to consider there.
Kuna baadhi ya sura tunataka tuzizingatie pale.
Praise be the name of Jesus.
Jina la Yesu libarikiwe.
I'm going to read it.
Naenda kusoma.
Now the whole earth had one language and a few words.
Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja.
And as men migrated from the east, they found a plain in the land of Shinar and settled there.
Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko.
Verse 1 speaks about One language for the whole world.
Sura ya kwanza inazungumzia lugha moja kwa dunia nzima.
Okay, imagine you have one language for the whole world. Is it a bad thing or a good thing?
Unaweza ukafikiria tukawa na lugha moja dunia nzima. Je, ni kitu kizuri au kibaya?
Please answer me.
Naomba unijibu lakini.
Is it good or bad?
Ni kizuri au kibaya?
It is good, is it?
Kizuri.
But later on, you are going to find God disrupting that language, scattering men, I mean those people, so that they can have different languages.
Lakini bado unaona Mungu alienda kuigawanya lugha, kila mmoja awe na lugha yake katikati ya wale watu.
Praise be the name of Jesus.
Barikiwe jina la Yesu.
So, when I'm going to just tell you like this,
Ninapenda kuambia vitu kama hivi.
you are going to see like God misused his power,
Ni kama vile unaona Mungu alizitumia vibaya nguvu zake.
because he scattered the language that he by himself made it be one for the whole world at first.
Unaona Mungu mwenyewe aligawanya lugha ambayo alifanya mwenyewe mwanzoni, akagawanya kila mmoja azungumze lugha yake, lakini aliyefanya ni yeye.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
This has to tell us something, that language by spoken words has nothing to do, but there is a reason behind that language. Because if language can be one or can be scattered, then it means that there is something that is more precious than language before God.
Kwa hiyo inatuonyesha kwamba lugha si kitu mbele za Mungu, lakini kuna kitu nyuma ambacho Mungu ameweka kulingana iwe ni moja au iwe tofauti lugha au lugha ziwe tofauti.
So we are going to check on that important matter
Kwa hiyo tunaenda kuangalia hicho kitu cha muhimu
that God considered
ambacho Mungu alikizingatia
and made the language be scattered.
na alifanya lugha zigawanyike.
And that thing now is what I call it language today.
Na hicho ndicho ambacho tunaita leo lugha.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Greet your neighbor.
Msalimie jirani yako, mwambie jirani,
Tell neighbor, are you comfortable?
uko vizuri?
Are you ready to receive this?
Uko tayari kupokea hiki?
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Okay. So, what happened there now? I want to narrate it. Praise be the name of Jesus.
Nini kimetokea hapa? Nataka nikipitishe kidogo.
Those men, of course, this story is known as the Tower of Babylon, is it?
Hii habari inamaanisha mlima, nguzo ya Babeli.
I mean, oh, Mnara wa Babeli.
Mnara, yeah.
Praise be the name of Jesus.
Ibarikiwe jina la Yesu.
So, the Tower of Babylon, is it? And we know much about this story, but I want to just come across with it
Na tunajua vizuri, lakini tunataka tupitie kidogo kwa habari ya hii habari.
by just narrating.
Kwa kuipitia.
These men, having one language,
Hawa watu walikuwa na lugha moja.
had an advantage to collect themselves together
Walikuwa na umuhimu wa kujikusanya watu wote kwa pamoja.
and be able to decide for any agenda about them
Na walikuwa wapo tayari kuamua jambo lolote katikati yao na likafanikiwa.
and make it successful. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
That's how powerful language is.
Hiyo ndiyo nguvu ya lugha ilivyo.
But this language we are talking about
Lakini hii lugha tunayoizungumzia hapa ilikuwa ni lugha ya mwilini.
was just a physical language. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
So they used the power of language
Kwa hiyo alitumia nguvu ya lugha kutoa maamuzi, kujikusanya kwa pamoja wote
in order to collect themselves and to be able to design any agenda.
na kujadili ajenda walizokuwa nazo.
And this time,
Na huu wakati
they wanted to build two things.
walitaka wavitengeneze vitu viwili,
But actually the story is known by the name the Tower of Babylon.
lakini habari imezungumzia mnara wa Babeli.
But if you are going to come across this story,
Lakini ukipitia vizuri hii habari,
what they actually intended to build
walichokuwa wanataka kukijenga
was first a city
ilikuwa cha kwanza ni mji,
and second a tower now.
cha pili ikiwe ndio mnara.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
So, because the Bible was written by people led by the Holy Spirit,
Kwa hiyo ni kwa sababu Biblia iliandikwa na watu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu.
there is the reason for the story
Kwa hiyo kulikuwa kuna sababu ya habari
to be famous by the name Tower.
kufahamika kwa jina la mnara.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Because actually, between a city and a tower,
Na kuna
between a city and a tower,
kati ya mji pamoja na mnara, mji
the city had to take a name of the story, is it?
unatakiwa uchukue habari Nzima.
Maybe they could call it the city of Babylon,
Labda tungeita mji wa Babeli,
but they called it the Tower of Babylon.
lakini waliita mnara wa Babeli.
So there is something to consider for the title.
Kwa hiyo kuna kitu cha kukizingatia katikati ya kichwa chetu.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Okay, now they collected themselves under organization, maybe of leadership.
Sasa walijikusanya wote chini ya uongozi, labda uongozi fulani.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
And they started building a city.
Na wakaanza kujenga mji.
And the order was like this.
Na maamuzi yalikuwa kama haya:
We are going to build a city.
tunaenda kujenga mji,
Then we are going to build a tower.
alafu baadaye tutaenda kujenga mji mnara,
After build, and that tower, we want it to reach to heavens.
na tunataka huo mnara ufike mpaka mbinguni.
If you have read that story carefully, they had an agenda to build the city,
Kama unaisoma hiyo habari kwa umakini, walikuwa na ajenda ya kujenga mji,
but they wanted to build also a tower
lakini pia walitaka wajenge mnara
so that it reaches heaven.
ili ufike mbinguni.
And if you go deeper in theology,
Na ukienda zaidi kwa habari za Biblia,
they wanted to be able to have an access to God
walikuwa wanataka wafike kabisa kwa Mungu
by using a tower.
kwa kutumia mnara.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
This is now what made God mind.
Hichi ndicho kinachofanya kwamba Mungu awe ni mtu mzito.
God didn't mind about them building a city.
Mungu hakujali kwa habari ya wao kujenga mji,
In fact, God doesn't mind you building a city.
na kiukweli Mungu hana shida na wewe kujenga mji,
But there are some protocols here that were misused.
lakini kuna baadhi ya vitu hapa tunavipoteza.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
When I was a Form 2 student,
Nilipokuwa form 2
there is a verse that I used to read it.
nilikuwa na mstari ambao nilikuwa napenda kusoma
And I claimed it because I'm from Asante Kikwete schools.
na niliukariri kwa sababu nilikuwa kwa Mtakatifu Kikwete shule pale,
So in those moments I used it to claim English.
na wakati huo nilikuwa na kariri Kiingereza,
And that verse is from Galatians 5:25.
na huo mstari Galatia 5 mstari wa 5
It states that God is a spirit, and those who worship him should worship him
unasema Mungu ni roho, na wote wamwabudu wanapaswa kumwabudu yeye katika roho na katika kweli.
in spirit and in truth. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
So this is the fact behind
Kwa hiyo huu ni uhalisia ambao upo nyuma,
that made even their activity fail.
ambao ulifanya ile shughuli yao kufeli,
And the one who made them fail
na mmoja aliyesababisha wao wasifanikiwe alikuwa ni Mungu mwenyewe.
was God himself. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Get afraid of this story. Iogope sana hii habari. Get afraid of this story.
Iogope sana hii habari.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Sometimes we fail in our matters,
Kuna wakati mwingine tunafeli katika mambo yetu,
not because Satan has interrupted,
sio kwa sababu shetani ameingilia kati, kwa sababu ni Mungu mwenyewe ameingilia kati
but because God himself has interrupted. For you are doing something that is out of his agenda
kwa kufanya kitu ambacho kipo nje ya ajenda yake,
and actually out of his protocol.
na muda mwingine ni nje ya matoka yake.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Okay. There were two things that when Holy Spirit was leading me to pass through the story
Kulikuwa kuna mambo mawili wakati Roho Mtakatifu akiniongoza kupitia hii habari ambavyo nilivigundua.
that I discovered. Number one thing,
Kitu cha kwanza,
they were trying to reach God by physical means.
walikuwa wanajaribu kumfuata Mungu aliko kwa vitu vya kimwili, ambao ilikuwa ni kosa kwao.
That is a mistake. Praise be the name of Jesus.
Jina la Yesu libarikiwe, kwa sababu Mungu ni roho.
Because God is the Spirit. But the other thing, they were trying by their efforts to reach God.
Lakini jambo lingine, walikuwa wanajaribu kwa nguvu zao kumfikia Mungu.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
So it's like they were trying to use their efforts or mechanisms,
Walikuwa wanatumia njia zao wenyewe,
or they were trying by their efforts to seek God,
walikuwa wanatumia nguvu zao kumtafuta Mungu
who is omnipresent.
ambaye yupo kila mahali.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
And they were violating the law
Na walikuwa wanaivunja sheria
that it is God that seeks people.
kama Mungu yeye ndo anayetafuta watu.
Let me tell you one thing.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sometimes you can find yourself
Kuna wakati mwingine unaweza ukajitafuta mwenyewe, unaomba sana, Unasoma neno sana, unafunga sana.
praying too much, Reading the word too much, fasting too much. And in that time when we are going to ask you,
Na wakati huo tukija kukuuliza nini unafanya,
what are you doing? You are going to say that
utaenda kusema kwamba namtafuta Mungu.
I'm seeking God. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
I'm trying to seek God
Ninajaribu kumtafuta Mungu kwa namna hii.
in this matter. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
But in fact, God has triggered you, and in that time, He wants you to consider so much because you can fall in that situation that you are passing through.
Lakini kiukweli Mungu amekusukuma, na kwa huo muda anataka wewe ufikirie au uzingatie, kwa sababu huwezi kumfuata kwa namna hiyo ambayo unaitumia.
So He is the source of every physical activity that you are trying to do.
Yeye ndio chanzo wa kila namna ambayo unajaribu kufanya.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
There is nothing, even if it is written in the Bible, there is nothing like man seeking God.
Hakuna namna yoyote, hata kama imeandikwa kwenye Biblia, mtu kumtafuta Mungu, lakini wakati wote Mungu ndio muumbaji wa mtu,
But always God is a creator of men, is a savior of men, is a savior of men, and is a helper of men.
ni mwokozi wa watu, na yeye anawasaidia watu.
He's the one that
Yeye ni mmoja ambaye anaachilia amani juu yako, anaachilia kila kitu juu yako.
grants you with peace, grants you with everything. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Are you understanding?
Unaelewa?
So the law number one that was violated, that number one, they were trying to find God or seek God by physical means.
Moja ya sheria aliyoivunja alikuwa anamtafuta Mungu kwa kutumia vitu vya kimwili.
But number two, which is just from number one, they were imagining like they are seeking God.
Lakini jambo la pili ambalo linafanana na la kwanza, alikuwa wanafikiria kumtafuta Mungu.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
I want to tell you something about physical means.
Nataka nikwambie kitu kuhusu vitu vya kimwili.
Last week we had a discussion in Sisters Week.
Wiki iliyopita tulikuwa na vitu ambavyo tulikuwa tunajifunza au tunajadili.
And there were some men who said that, there are some sisters who are wearing like this, wearing like that.
Kuna wakaka wakasema kwamba kuna wadada wanavaa hivi, wanavaa hivi.
And when they wear like this or that,
Wakivaa hivi au hivi
they disturb us from seeking God. They make us be disturbed from seeking God.
wanatuchanganya tushindwe kumtafuta Mungu, ambao ni uongo.
That is a lie. I want to tell it to you men from the altar.
Nataka niwaambie ninyi wakaka kutokea kwenye madhabahu,
Because God is a spirit.
kwa sababu Mungu ni roho.
So if you have come here, you are not after physical things.
Kama umekuja hapa haupo kwa ajili ya vitu vya kimwili,
You have concentrated at hearing what God tells you in that
unatakiwa ukae kusikiliza nini Mungu anakuambia katika hiyo siku.
day. So if you are seeing ladies
Kwa hiyo kama utawaona wadada katikati ya uwepo wa Mungu,
in the presence of God, you are still not deep in the presence of God.
basi haupo kwenye uwepo wa Mungu.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Because we want you to focus on God when you are in the presence of God.
Kwa sababu tunataka ufocus na Mungu wakati uko kwenye uwepo wa Mungu, na tunataka utafakari.
And we wish you to meditate. Then if you are so much, accurate in these matters I'm speaking,
Na kama utakuwa makini kwenye vitu tunavyozungumza,
at what time are you getting a chance to look at a lady?
muda gani unaupata kumtazama huyo binti?
I'm speaking this with anger
Ninazungumza hivi nikiwa na uchungu ndani yangu, hasira,
because, yes, hasira, that hasira. Because there are some of unborn again people
kwa sababu kuna watu ambao hawajaokoka
who are fearing that when I'm going to be born again,
ambao wanaogopa kama nitaokoka
I should change the style of wearing.
napasa nibadilishe namna ya kuvaa, na hii imekuwa zuio kwao.
And this has been a barrier to them. And there are some of born again
Lakini kuna watu ambao wameokoka
that are not coming to fellowship.
ambao hawaji kwenye ushirika, na ninawajua hawaji hapa kwa sababu ya hivyo
And I know them. They don't come here because of restriction of physical things.
vitu vya kimwili.
Worshiping God by physical means
Unajua kumwabudu Mungu kwa vitu vya nje au
has resulted into religions,
vimetokana na dini,
and there will be never perfect religion.
na hakutakuwa na dini ambayo iko sahihi.
It has resulted into this we call sub-religions, I don't know, madhehebu,
Madhehebu, kutokana na madhehebu,
and there will be no perfect.
na hakutakuwa na dhehebu ambalo ni sahihi.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
So it is not the work of man to seek God.
Na sio kazi ya mtu kumtafuta Mungu.
That's why there is creation,
Ndio maana kuna uumbaji,
an activity of the Lord Himself.
ni kazi ambayo ni ya Mungu mwenyewe.
There is salvation, an activity of the Lord Himself,
Kuna wokovu ambayo ni kazi ya Mungu mwenyewe,
and there is helping you
ambaye anakusaidia wewe, anakuongoza wewe katika kila kitu ambacho unakifanya,
or directing you in everything you are doing. There is an outpouring. There is an outpouring of the Holy Spirit.
na umwagikaji wa Roho Mtakatifu.
All this, the source is God Himself.
Haya yote chanzo ni Roho Mtakatifu mwenyewe, Mungu.
Nothing that is perfect that is going to be generated by man and is going to be assessed as perfect before the Lord.
Hakuna ambacho ni sahihi ambacho kitaenda kufanyishwa na mwanadamu na kikawa ni sawa mbele za Mungu.
Unless
Labda
God Himself in a man
Mungu mwenyewe ndani ya mtu afanye hicho kitu.
does an activity. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
And we have seen this manifestation
Na tumeona madhihirisho kupitia Yesu Kristo,
through Christ Jesus. Because Jesus was a man, Holy Spirit was upon him,
kwa sababu Yesu alikuwa ni mtu, Roho Mtakatifu alikuwa juu yake, alikuwa ndani yake, alikuwa anamzunguka na alikuwa na uwezo kuwa sahihi na kufanya kila kitu katika hali ya usahihi.
was inside him, was around him, and he was able to be perfect and to do everything in a perfect way. That's why he is only a perfect man
Ndio maana nasema alikuwa ni mtu sahihi pekee aliyeishi katikati ya hii dunia.
ever to live in this world. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Okay.
Sawa.
Now, about the law number 2.
Sheria namba 2.
This is number 1 here.
Namba 1.
Number 2, they were trying by the efforts, they were thinking that something from an earth can ascend to heaven so that it can please God.
Namba 2. Walikuwa wanafikiria kitu kutoka duniani kinaweza kikawasaidia wafike mbinguni na hicho kikamfurahisha Mungu.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
This was also a violation.
Hichi na chenyewe ilikuwa ni kosa.
And thank to Jesus, because all these things have been corrected in the Bible.
Asante kwa ajili ya Yesu, kwa sababu hivi vitu vyote vimesahihishwa ndani ya Biblia.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Jesus himself is the source of correction.
Yesu mwenyewe
Is the source of correction.
ni chanzo cha usahihi.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
And we are going to look at it.
Na tutaenda kuangalia hicho.
Open with me in, this is called a Pentecostal verse.
Hii inaitwa ni sura ya Kipentekoste,
It is Acts of Apostles chapter 2,
ni Matendo ya Mitume
verse 1.
2:1.
You know, I've got a long history. I've got a long history.
Najua kuna historia nyingi, kuna historia ndefu,
Actually, I've started, being a fellowship member of CASFETA when I was the first year.
na nilikuwa mwanakaseta nikiwa year au mwaka wa kwanza.
Before that, I was an USCF member.
Kabla ya hapo nilikuwa USCF.
But in the secondary, it's called Ukwata.
Sekondari huko huwa inaitwaga UKWATA.
Now, when I came here, there are prevailing verses that you must know if you are a CASFETA member.
Na nilipokuja hapa, na kuna sura ambazo zina ushawishi, unatakiwa usijue wewe kama mwanakaseta,
Number one is the verse of Prophet Joel 2:28,
ambayo ya kwanza ni unabii wa Yoeli 2:28,
which happened in Acts chapter 2.
ambayo imetokea pia kwenye Matendo ya Mitume 2.
And actually, this is just the beginning. Yeah?
Na hii ni mwanzo tu, ni mwanzo.
It is the beginning. People think that this was, the prophecy of Joel chapter 2, verse 28, started, was completely fulfilled by this verse.
Na unabii wa Yoeli 2:28
Or by this event that was recorded.
ulitimizwa na hii sura.
It's not true.
Sio kweli,
But it was the beginning of fulfillment of that prophecy.
lakini ulikuwa ni mwanzo wa utimilifu wa huu unabii.
And the end of that fulfillment
Na mwisho wa utimizo wa huu unabii
is like what happened to Jesus after winning the resurrection. Is what happened to Jesus, that rapture.
ni kile kitu ambacho kilitokea kwa Yesu wakati ana
When Jesus, so the fulfillment will be the rapture.
aha. Utimilifu utakuwa ni wakati wa unyakuo.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
So up to now, we are still fulfilling this.
Mpaka sasa tunatimiza unabii huu.
We are still in continuous process to fulfill the prophecy.
Tunaendelea kuutimiza huo unabii.
So there are no dimensions to be filled with the Holy Spirit.
Hakuna kiwango ambacho utafika ukasema kwamba umejaa Roho Mtakatifu.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Can I have four men, please? Can I have four men?
Wanaume wanne, wanne,
Four men in front. Four men in front. Let us go faster.
wanne, wanne, wanne,
Four men.
wanne, wanne, wanne. Check.
Okay, the one that is coming, I'm going to give you these three. Can you have these three? Now, okay. They are well arranged. You just step somewhere here.
Wamejipanga vizuri.
Just step somewhere here.
Sikia kidogo.
Okay. You three just be in line.
Nyie kaeni kwenye mstari wa tatu.
Yes, like that. Now you are going to be my spirit. Just to show people. Show people.
Wewe waoneshe watu.
You are going to be my soul.
Wewe utakuwa nafsi.
Just to show people.
Onesha watu.
And you are going to be my body. Praise be the name of Jesus.
Wewe utakuwa mwili wangu. Ibarikiwe jina la Yesu.
There is something that I wish you to understand about what I'm going to speak today.
Kuna kitu nataka ukielewe nitakachozungumza leo.
Okay. During Eden times,
Wakati wa Eden,
this spirit was given power
hii roho ilikuwa na nguvu na iliwekwa
and was positioned just after God.
baada ya Mungu.
So it was above every creation.
Ilikuwa juu ya uumbaji wote.
Because it had power,
Kwa sababu ilikuwa na nguvu.
now even the soul had power.
Sasa hata nafsi ilikuwa na nguvu.
Do you understand?
Unaelewa?
So people are able to just meditate the word of God and doing everything about God.
Watu wanajaribu kutafakari vitu kuhusu Mungu na kila kitu kuhusu Mungu.
They forgot everything about the body.
Walisahau kila kitu kuhusu mwili.
And in fact, the body was dead.
Na kiuhalisia
The body was dead.
mwili ulikuwa umekufa.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
The body was, because how comes if the body was alive, people are living naked, but they don't sense.
Mwili ulifanyaje? Inawezekanaje watu wakawa
So the body was dead.
mwili ulikuwa umekufa?
And the identifier that I'm dead or I'm alive is the soul.
Kitu kinachotegemea kwamba mwili umekufa au haujafa ni nafsi.
And the soul is making a friendship with the spirit.
Kwa sababu nafsi inafanya urafiki na roho.
So it has forgotten about the body.
Imesahau habari ya mwili.
So the body has nothing to do with the Adam.
Kwa sababu mwili ulikuwa hauna cha kufanya na Adamu.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
I want to show you the way we were so spiritual being in those moments
Nataka nikuoneshe vile tulivyokuwa watu wa kiroho sana katika hizo nyakati kabla ya anguko.
before the fall. Because death was after Satan, and it was, a judgment of Satan.
Kwa sababu kifo ilikuwa ni kwa sababu ya adui.
Satan had to make a friendship with a dead body.
Shetani alipaswa kufanya urafiki na mwili uliokufa.
But a dead body could never be attacked.
Lakini mwili uliokufa haukudhurika.
How can you attack a dead entity?
Unawezaje ukavamia mwili uliokufa?
So Satan had to make the dead body alive
Shetani alipaswa kufanya mwili uishi
by influencing the soul to abide to the body.
kwa kushawishi nafsi kuungana na mwili.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
So the body started to live now.
Sasa mwili unaanza kuishi sasa.
God minded the issue.
Mungu akachukizwa na hiyo hali.
After minding the issue,
Baada ya kuchukizwa na hiyo hali,
God came with the Holy Spirit. It's a long story, but you know. God came with the Holy Spirit.
Mungu akaja na Roho Mtakatifu.
Now I want you to just, yes. So as you know, we have three entities in us. We have the spirit, the soul, and the body.
Na mnajua tuna roho, tuna mwili pamoja na nafsi.
So in the process of resurrection,
Katika hali ya
and when you agree Jesus to be the savior of your life,
ufufuo, na kama unataka Yesu awe mwokozi wa maisha yako,
the Bible tells us that Holy Spirit comes to you.
Biblia inatuambia Roho Mtakatifu anakuja.
After Holy Spirit coming to you,
Baada ya Roho Mtakatifu kuja, unakuwa wa kiroho, sio wa kimwili.
you become spiritual, not physical. So you are not going to build a physical tower.
Kwa hiyo hautaenda kujenga mnara wa kimwili,
And you are not going to build a tower from the earth to heaven.
na hautajenga mnara kutoka duniani kwenda mbinguni.
But this time around, by the grace of God, a tower is going to come from above.
Na huu wakati, kwa neema ya Mungu, mnara utatoka kutoka juu, utashuka chini.
And it will descend down. That is the Holy Spirit.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
That tower, when comes, Comes to your spirit, empowers your spirit,
Huo mnara unapokuja, Unakuja na Roho Mtakatifu, unatia nguvu kwenye roho
and makes your spirit becomes powerful.
na roho inakuwa na nguvu sasa.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
That's why I wrote here, Holy Spirit empowers my spirit to be at a right position.
Ndio maana nimemweka Roho Mtakatifu anatia nguvu roho yangu, ninakuwa katika sehemu sahihi.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Again, this spirit, we Pentecostal members, we end up speaking about spirit
Na sisi watu wa Pentekoste
while we have three entities.
tunazungumzia tu Roho Mtakatifu na tuna vitu vitatu.
But Holy Spirit is a person.
Na Roho Mtakatifu ni mtu,
The fact that he is not seen
na kwa kuwa haonekani
doesn't mean that he doesn't have a body.
na sio kwamba ni hana mwili.
So Holy Spirit comes again to this, I mean, to this soul,
Roho Mtakatifu anakuja mpaka kwenye hii nafsi, anaitia nguvu nafsi kuwa karibu pamoja na Roho,
empowers the soul to be close to the spirit now, and makes the soul have a right knowledge.
anafanya nafsi sasa kuwa na maarifa sahihi.
You know, the evolvement of the religion
Tunajua kuhusika kwa madhehebu
has made us to have some partial right knowledge
umefanya kuwa sisi tunakuwa na maarifa ya juu juu sana
and most of mistakes upon knowing God.
na makosa mengi sana, kwa kuwa hatujui Mungu.
But when the Holy Spirit comes upon a person,
Lakini Roho Mtakatifu akija juu ya mtu
in the soul entity,
katika nafsi, anakufanya wewe,
he makes you be able to have an access to right knowledge about God.
anakufanya kuwa na maarifa sahihi kuhusu Mungu.
And in that moment, you are going to find yourself loving reading the Bible so much.
Na kwenye huo wakati unaona unaanza kupenda kusoma Biblia sana.
Praise be the name of Jesus.
Ibarikiwe jina la Yesu.
You are going to speak the Bible.
Unaanza kulizungumza Biblia, unaenda kuitafakari Biblia,
You are going to meditate the Bible. You are going to find yourself how giant you are in the Bible.
unaenda kujiona kwamba namna gani una nguvu ndani ya neno la Mungu.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Is there any verse in the Bible that when you read you feel yourself weak?
Kuna mstari wote kwenye Biblia ukisoma unajisikia dhaifu,
But you know when you leave the Bible, you feel yourself weak.
lakini unaposoma Biblia unajiona mwenyewe tena dhaifu.
When you leave reading the Bible, when you leave reading the Bible,
Na ukiacha kusoma Biblia unajikuta unazidi kuwa dhaifu, unajiona mwenyewe dhaifu.
you start feeling yourself weak. Because even in the moment that you think that you are not reading the Bible,
Hata huo wakati ambao unafikiri kwamba usomi Biblia,
you are actually reading the Bible.
unasoma Biblia.
But that Bible you are reading is the Bible of this universe.
Na Biblia hiyo unayosoma ni Biblia ya hiki chuo, ya dunia.
And the Bible of this Bible, the Bible of this universe has written to you that you can never be holy.
Na Biblia ya dunia hii imeandikwa kwamba huwezi kuwa mtakatifu.
You are always weak.
Muda wote wewe ni dhaifu.
You know you are from a poor family.
Unajua wewe umetoka kwenye familia maskini.
You can't do anything.
Huwezi fanya kitu chochote.
For example, even to me, it can tell me that you don't know how to speak English before men.
Kwa mfano hata kwangu mimi inaweza kuniambia kwamba siwezi kuzungumza Kiingereza mbele ya watu.
So don't go to preach.
Kwa hiyo usiende kuhubiri.
You have no power.
Huna hiyo nguvu.
You cannot succeed in that examination.
Huwezi kufaulu kwenye huo mtihani.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
And it has become like a very fact.
Na inakuwa kama ni ukweli fulani hivi
Unless you are I mean you have died,
mpaka huo umekufa,
and you are going to see the reality of the creation,
ambao uone uhalisia wa uumbaji kwamba wewe huna nguvu sana.
that you were so giant. And God gave you this manual book.
Na Mungu amekupa hichi kitabu
At least you have a physical means to know how giant you are.
ili uwe na kitu ambacho cha kuonesha namna gani una nguvu.
Praise be the name of Jesus.
Ibarikiwe jina la Yesu.
That's why I tell people, praying is an activity of the spirit.
Ndio maana huwa nawaambia watu kuomba ni kitu cha kiroho,
Meditation is an activity of the soul.
lakini kutafakari ni kitu cha nafsi.
And those who are experiencing answers to their prayers
Na watu wote wanaoona majibu katikati ya maombi yao
are those who are trying their level best to make sure that they meditate what they pray.
ni watu ambao wanajitahidi kutafakari kila wanachokiomba
And they pray what they meditate.
na wanaomba kila wanachokitafakari.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Most of us, we pray here, we declare, we pray kingship prayers.
Wengi sana tunaomba, tunatangaza, tunaomba umpe mfalme.
We say that, I'm victorious in Jesus' name.
Unasema kwamba mimi ni mshindi katika jina la Yesu.
But at the end of the day, when you just get outside there,
Lakini ukitoka tu nje pale,
I say your mother is sick.
mamako anaumwa, Na ndani
And inside here, you were praying about your mother getting healed.
ulikuwa unaomba kwa ajili ya mama yako kupona,
And you found yourself like having a faith upon what you are praying for.
na unajua kama ulikuwa na imani wakati ulichokuwa unakiombea, lakini nje pale unaanza kuogopa.
But outside there, you start worrying. That is not a prayer that's going to be answered.
Hayo sio maombi ambayo yanaenda kujibiwa.
Giant men makes their entities have the same language.
Watu wenye nguvu wanafanya vitu vyao kuwa na lugha moja, na wanahakikisha kwamba roho na nafsi vyote viko pamoja.
They ensure that the spirit, the soul, all are in line. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Sometimes you call them crazy,
Muda mwingine unaweza kusema ni uchizi,
but they have decided to make this as their lifestyle.
ni wamefanya hivi vitu viwe sehemu ya maisha yao, na ni kitu sahihi sana, kwa sababu hata kwenye Ufunuo
And it is the correct one. Because even in Revelation, it tells us that God wants people who are so hot.
Mungu anataka watu walio na moto sana.
If you don't want to be hot, please don't be vuguvugu.
Kama utakuwa moto, usiwe vuguvugu, kuwa wa baridi kabisa.
Just be cold. Praise be the name of Jesus.
Ibarikiwe jina la Yesu.
Okay, now this spirit, when it comes to the body now,
Sasa roho huyo akija kwenye mwili,
and there is an interesting verse in Romans 8:11.
na ninafurahishwa na ile Warumi 8,
11, 11. There is, I mean Romans 8:11.
Warumi 11, 8:11,
Yes, comes here to the body now.
roho anakuja kwenye mwili sasa.
Praise be the name of Jesus.
Ibarikiwe jina la Yesu.
Makes your body die.
Nafanya mwili wako ufe,
And death is a process.
na hii kifo ni mchakato.
You know, there are some people who are evangelists.
Tunajua kuna watu ambao ni wainjilisti.
They say, leave smoking. They say, leave smoking, leave drunkenness, come to Jesus.
Acha kuvuta sigara, acha kunywa pombe, njoo kwa Yesu.
Then Jesus is for what?
Yesu ni
Whom one is going to change the outside.
nani anaweza akabadilika huko nje?
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
So say, you drunkard, come.
Wewe mnywa pombe njoo.
You smoker, come.
Wewe mvuta sigara njoo.
You a prostitute, come.
Wewe malaya njoo.
Because as you continue growing in Jesus,
Na unavyoendelea kukua ndani ya Kristo, hivi vitu vitaenda kutokea.
these processes are going to happen. You are going to find yourself leaving all those addictions.
Utaona vitu vyote ambavyo vilikuwa ni vinakutesa vinaachia, kwa sababu kifo ni mchakato.
Because death is a process. Some of you here, you are missing in preaching,
Kuna watu wengine mnapata tabu katika kuhubiri,
and in fact, you are not complete in Jesus.
na kiukweli hampo sawa kabisa kwa Yesu, unaendelea kufa.
You are still dying. And there is my friend Ebenezer,
Na nilikuwa na rafiki yangu Kaibeneza,
preached the topic, I think last year,
alikuwa anahubiri mada moja
about the continuous process of death of the flesh.
ambayo alikuwa anazungumzia kufa kunapoendelea,
He called it, I think, death of the flesh parts, isn't it? Flesh parts.
kufa kwa sehemu za mwili.
And this is a continuous process.
Na hii ni hali ambayo inaendelea mpaka unyakuo.
Until rapture, you are going to be given a new body, and you are going to be totally resurrected.
Utakuwa unaendelea kupewa mwili mpya na utaenda kufufuliwa.
That's why I said this, that if the prophecy of Joel 2:28
Ndio maana nakwambia hivi kwamba kama unabii wa Yoeli 2:28
was completely fulfilled in Acts chapter 2,
kama ndio ulitimizwa kwenye kitabu cha Matendo 2,
then those apostles could rapture.
au wote mitume walitakiwa wanyakuliwe.
So that was the beginning.
Huo ulikuwa ni mwanzo.
The one, assigned for the process of rapture is the Holy Spirit.
Mmoja ambaye amewekwa kwa ajili ya unyakuo ni Roho Mtakatifu.
So he goes stepwise.
Anaenda kwa mchakato.
When he comes to you, he wants you to preach to men
Anapokuja kwako anataka wewe uhubiri kwa watu ili uwabadilishe hao watu,
so that you change them, so that they are subjected under this process.
ili hao watu waingie katika mchakato.
So that verse tells us that, the Holy Spirit is going to make a resurrection or give life to our bodies that are dead.
Kwamba huo mstari unaenda kuonyesha kwamba Roho Mtakatifu anataka kufanya ufufuo kwenye vile vitu ambavyo vilikuwa vimekufa.
Praise be the name of Jesus. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
So when the Holy Spirit comes, you are going to find yourself just dying and dying, dying.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu akija, unajua unakufa, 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 unakufa.
Your body is going to be not sensing.
Unafika mahali mwili unakuwa hauhisi chochote.
That's why when men are filled with the Holy Spirit here,
Ndio watu wakijazwa na Roho Mtakatifu
they start, Falling down, secreting tears, sometimes even nasal secretion.
Wanajikuta wameanguka chini, wanakuta wanatoa machozi, wanakuta makamasi yanatoka tu.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
And they don't fear anything.
Na hawaogopi kitu chochote,
Even if you have a crush here,
hata kama una mtu yeyote hapo, lakini ukijazwa na Roho Mtakatifu,
but when you are filled with the Holy Spirit, actually your crush is going to be the Holy Spirit.
hata huyo mtu wako unakuta anajazwa na Roho.
Your crush is going to be the Holy Spirit.
Mtu wako anakuwa ni Roho Mtakatifu,
I meant Holy Spirit is going to be his or her crush more than her crush, her physical crush.
kwamba huyo mtu wako Roho Mtakatifu anakuwa mtu wako zaidi kuliko hata huyo mtu wako.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
That is the process of death of the body.
Huu ni mchakato wa kufa kwa mwili.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Okay, now, there were two agendas that I want to explain.
Sasa kuna vitu viwili ambavyo nataka nivielezee hapa.
Number one thing is about agenda of a city.
Jambo la kwanza ni ajenda inayohusu nchi.
May you return back, and I want to just remain with two.
Nataka wengine wabaki wawili tu.
From the book of First Corinthians, I mean chapter 13,
Wakorintho wa kwanza 13,
there is something that has been written there
kuna kitu kimeandikwa pale
about the kinds of languages.
kuhusu aina za lugha.
I'm going to classify them into two,
Naenda kuziweka katika makundi mawili kama ilivyoandikwa hapo,
like the way it has been stated there, that there is languages of men that actually happened during the outpouring of the Holy Spirit at the beginning.
kwamba kuna lugha za wanadamu ambazo zilitokea katika mwandiko wa Roho Mtakatifu mwanzo.
People were speaking languages of men,
Watu walikuwa wanazungumza lugha za wanadamu
and it had meaning. It had meaning because they were to spread gospel.
na ilikuwa ina maana hiyo, kwa sababu walikuwa wanapeleka Injili.
That's why if you want your ministry to grow,
Kwa hiyo kama unataka huduma yako ikue,
you must make sure that you know the languages of men.
kwa sababu unapaswa kujua lugha za wanadamu.
You must know English.
Unapaswa ujue Kiingereza, unatakiwa ujue Kibena, unatakiwa ujue Kikyusa, unatakiwa ujue Kishewa.
You must know Bena. You must know Nyakyusa. You must know Chewa. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
That's how you are going to expand your territory
Hivyo ndivyo utaenda kukuza
or build a city. May one get this?
au kujenga mji wako.
Can I have this? Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
So an agenda of building a city now
Kwa hiyo ajenda ya ujengaji wa mji
depends on the languages of men
inategemea kwenye lugha za wanadamu, hiyo ambayo unaijua.
that you know. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
You are going to preach to Arabics
Utaenda kuhubiri kwa Waarabu
if you know, their language. You are also going to preach to anywhere if you know their languages.
kama unajua lugha zao. Unaweza ukahubiri sehemu yoyote kama unajua lugha yao.
And you are going to have an access to a lot of tribes and everything
Utakuwa una nafasi kwa makabila mengi sana kama unajua lugha zao.
if you know their languages. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
But before you start any ministry or you start learning the languages of men,
Kwa hiyo kabla hujaanza huduma yoyote,
okay, when you read in Genesis, you find that they started building a city. That was wrong. We don't start building a city.
kwa hiyo ukiangalia mwanzo watu walianza kujenga mji. Kwa hiyo hiyo ni makosa, huwezi kuanza kujenga mji.
We have to start building a tower. Show them out.
Unapaswa uanze kujenga mnara.
We start a tower. That's why they didn't end up even building a city.
Ndio maana hata mji wenyewe wa kujenga.
If you read verse 9. Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Start building a tower.
Anza kujenga mnara.
Anza kujenga mnara. Praise be the name of Jesus.
Start to build the tower.
We start building a tower first, and the tower that we build is a spiritual tower that is being filled with the Holy Spirit inside us before we go for any agenda of God.
Kwa hiyo na mnara tunaojenga ni mnara wa kiroho, unaujenga kabla hujaanza kufanya ajenda yoyote ya kimungu.
And this spiritual tower is descending from above,
Na huu mnara wa kiroho unashuka kutokea juu,
going down to you, empowering you.
kushuka chini kwako, unakutia nguvu.
And that is what happened in Acts chapter 2.
Na hicho ndicho kilichotokea katika Matendo ya Mitume 2.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
So before you start using any money,
Kwa hiyo kabla hujaanza kutumia pesa yoyote,
make sure that you consider God first.
lazima umzingatie Mungu kwanza,
Make sure that your vertical relationship is established.
ambao uhusiano mkubwa uwe na yeye Mungu
Before you start relationships, make sure that you build an altar for that relationship
kabla hujaanza mahusiano. Hakikisha unajenga madhabahu kwa ajili ya hayo mahusiano,
so that you can have an access to God, your creator,
ili uwe na uhusiano na Mungu muumbaji wako,
to be able to select the good one.
ili uwe na uwezo wa kuchagua mzuri zaidi.
A tower has to start.
Mnara unatakiwa uanze.
In fact, the tower was not built in that story.
Kwenye ni kiukweli mnara ukujengwa kwenye ile habari.
They ended up just somewhere at building the city.
Na waliishia kama kujenga jenga mji kidogo.
And their language was scattered.
Na lugha yao ikatawanywa.
But because the one that scattered the language was God,
Kwa kuwa aliyetawanya lugha zao ni Mungu.
he wanted to preach the gospel with an ability of making men scatter their languages again.
Mungu alipaswa aihubiri Injili kwa kufanya wanadamu lugha zao zitawanyike.
So language was not the matter, because after an outpouring of the Holy Spirit, God made those who were speaking just Jewish start speaking Arabs and everything.
Na unaona Mungu aliachilia neema wale Wayahudi walianza kuzungumza lugha za makabila mengine na nchi nyingine.
So this language of words didn't matter to God,
Kwa hiyo hizi lugha hazina maana sana mbele za Mungu, kwa sababu walijenga mnara kwanza.
because they built a tower first. If you build a tower, there is nothing like physical obstacle that is going to just overcome you.
Ukijenga mnara hakuna kitu cha kimwili ambacho kitakuzuia.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Then you are going to expand the city.
Halafu sasa unaenda kupanua mji.
They started at Jerusalem.
Ulianza Yerusalemu,
Today they are in Bena Njombe.
leo uko kwa Wabena Njombe.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
I declare that those who are going to build a tower, those who are going to build a tower, those who are going to consider God in their finance,
Ninatangaza kwamba watu wote wanaenda kujenga mnara, watu wote watakaojenga mnara, watu ambao wataenda kumzingatia Mungu kama fedha yao,
they expand their territories this year
wataenda kutanua nafasi zao katika jina la Yesu Kristo.
in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
Whatever you have understood, just speak in tongues with that.
Kama unaelewa chochote, anza kunena kwa lugha sasa.
Speak in tongues in that.
Nena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha.
Anything you want to happen, speak in tongue about that.
Kitu chochote unachotaka kitokee, anza kunena kwa lugha.
Because the one that speaks in tongues speaks with God and accepts the tower from heaven.
Kwa sababu yule anenaye kwa lugha anazungumza na Mungu na anauvuta mnara kutoka mbinguni.
Accepts the tower from heaven.
Anaupokea mnara kutokea mbinguni.
Accepts the tower from heaven.
Anaupokea mnara kutokea mbinguni.
Accepts the tower from heaven.
Anaupokea mnara kutokea mbinguni.
Accepts the tower from heaven.
Anaupokea mnara kutoka mbinguni.
He is speaking with God.
Anapozungumza na Mungu.
The one that speaks in tongues is helped by God in building a tower.
Na yule anayenena kwa lugha anasaidiwa na Mungu katika kujenga mnara.
Is helped by God in building a tower so that the city that he is going to build becomes no longer an issue.
Anasaidiwa na Mungu katika kujenga mnara, ili kwamba mji ambao anaenda kujenga usiwe issue yoyote,
Whether it is the city of academics, whether it is the city of becoming a best student, whether it is a city maybe of the examination you're about to face on 27th,
uwe ni mji wa masomo, uwe ni mnara wa kuwa mwanafunzi bora, uwe ni mtihani ambao unaenda kufanya tarehe 27.
but as long as you are speaking in tongues, you are building a tower.
Ukinena kwa lugha unajenga mnara, unajenga mnara.
I said you are building a tower. This time you are building a tower.
Huu wakati unajenga mnara.
A tower is upon you in Jesus' name.
Mnara uko juu yako, mnara uko juu yako katika jina la Yesu.
A tower is upon you in Jesus' name. The extent of speaking in tongues is the extent of desire to that tower to you.
Katika kunena kwa lugha ni hali ya kutamani huo mnara ujengwe.
Rebos ketebra hanta basi. Rico sheketere bojanta basi brahante. I can see victory in this year. I can see leaders coming out from this fellowship.
Ninaona viongozi wakitokea kutokea katika
I can see giant men in business.
ninaona watu wakubwa wakitokea mahali, ninaona watu wakubwa katika masomo wakitokea, ninaona watu wakijenga mnara.
I can see giant men in academics. I don't see supplementary since they are building tower. I don't see supplementary since they are building tower.
Sioni safu watu wakiwa wanajenga mnara.
I reject it in the mighty name of Jesus. We are never Babylon. This time we have the Holy Spirit.
Wakati tuna Roho Mtakatifu tunajenga mnara katika jina la Yesu.
And we are building tower in the mighty name of Jesus. We are building tower in the mighty name of Jesus.
Tunajenga mnara katika jina la Yesu.
Rebos ketebra hanta, Riko shakatara boshenta, Rabasketeri mandere kosha, Riko sheketere boshanta basi, Rakasketeri mandere kobra hanta basi, Riko shekete.
Sasezebeladia, sebeleketisheledia balati, rababababosha labradia, rebababasura mahale bradia, shadezo balate, shadezo
God raised men in your kingdom. God raised men in your kingdom.
Mungu atainua watu kwa ajili ya ngome yako.
This is our year. Rebo shakatabra hante, Rabasketeri mandere kosha.
Shadeza dozebedia, benesubradia balate, alubradia balate.
Just speak in tongues. Don't look at on the time.
Nena kwa lugha, endelea kunena kwa lugha.
Something is happening right now in the realm of the spirit. If you were in relationships that are not of God, they are getting broken now. And if you are seeking maybe for any relationship that is right, it's being made now. In Jesus' name, in Jesus' name, something is happening.
Katika jina la Yesu. Kila kitu kinatokea
Something is happening. Your borders are expanded. Your boundaries are expanded. Your obstacles are getting relieved. In the mighty name of Jesus. If there is any person, maybe his relative or her relative is sick, he is getting healed this time.
katika jina la Yesu. Mtu anapokea uponyaji.
Rebo Sharabashenta, Rico Sakata. Because you are here building a tower. Because you are here A tower, because you are here building a tower.
Unajenga. Huo mnara kwa kuwa uko
Rabba Shenta Bose, Brahanta Basire Koshanta, Rabba Sketeri Mandere Kosha, Rabba Shenta Raboskete, Rico Shakata Rabba Shenta, Rabba Shenta Bose, Rico Sharaba Shenta, Rico Sharaba Shenta, Rabba Sketeri Manta, Rico Sharabaskete Brahanta, Rabba Shente Bose Brakatia, Rico Sharaba Shenta Rabaskete, Rico Sharaba Sekete Brahanta, Rakasketeri Mandere Kosha. Tower is getting built in our lives. Tower is getting built in our lives. Tower is getting built in our lives. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Because we have started with tower, and the tower is from above.
Umeanza na
It is not again from the earth.
kutoka haujatoka duniani, umetoka juu, unatoka kutoka
It is from above. It is from above. It is from above. Rebo Sharabaskete, Brahante Bosere Koshanta, Rabba Shenta Bose Brakatia, Rico Shakata Rabba Shenta. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. For anything that you have understood,
Katika chochote ambacho umeelewa, pata muda omba,
get a time to pray. You are going to create something
utaenda kutengeneza kitu, kwa sababu
because there is tower that you have to create.
kuna mnara ambao unapaswa utengeneze,
And this tower is from above.
na huo mnara unatokea juu,
And something from above is very powerful.
na kitu kutokea juu kina nguvu sana.
God lives in heaven.
Mungu anaishi mbinguni.
Jesus descended from heaven.
Yesu alitoka kutoka juu kuja chini.
And the Holy Spirit is from above.
Roho Mtakatifu ni kutoka juu.
There is no tower that you have received that is from above that can fail.
Hakuna mnara ambao umetokea juu ambao utaenda kufeli.
Praise be the name of Jesus.
Libarikiwe jina la Yesu.
God bless you.
Mungu akubariki sana.
Amen.